Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Qala Allahu ta'ala ba'da al-isti'adha wal basmala qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ima ndugu zangu Waislamu ambao ni wa Al Layla TV, hapa tumeweza kusanyika leo tarehe 16 siku ya Jumapili mwezi wa 9 mwaka wa 2023. Hichi ni kikao chetu na hapa tuko na shekhe wetu ambaye anaitwa jina lake Shekhe Madua, na pia kuna mada nzuri ambayo ameweza kutuandalia. Tunamuomba aweze kututolea hiyo mada kwa dakika 30. Naam, karibu shekhe. Haya, mashallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huwa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfus wath thamarati wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam, ndugu zanguni Waislam, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye katujalia mimi na wewe kufika katika siku hii ya leo, sio kwa nguvu zetu, aidha kwa ujanja wetu, bali ni kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukizitaka rehma na amani zimwendee profesa wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ye na halize na mashabaze na Waislamu ambao watakaofata mwenendo mzuri hadi siku ya mwisho. Nasi tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zanguni Waislamu, tutazungumzia nini katika siku hii ya leo? Imma al-yawm insha Allah sanatahaddath an hubbillahi liman yabtalih. Leo Mungu akitupatia na fursa, tutazungumzia mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu anampenda kwa yule ambaye anayempa mitihani. Ndugu zanguni Waislamu, kuna wale ambao wanapofikiwa na mitihani, wanapofikiwa na matatizo, huwa wanasema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia. Lakini tambua ya kuwa mama wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hakuchukii. Kwa sababu gani? Allah anampenda yule ambaye anayempatia mitihani. Tuangalie hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale ambapo aliposema inna Allaha idha ahabba 'abdan ibtalahu, wan nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema hakika Mwenyezi Mungu akimpatia mja mitihani huwa anampenda Allah. Allah anampenda yule ambaye anayempa mitihani. Akaendelea kusema yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ashaddu nnasu balaa al-anbiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonesha sasa ya kuwa wale ambao waliopatwa na mitihani, waliopatwa na matatizo ni mitume. Mitume walipatwa na matatizo.
Mitume walipatwa na matatizo mengi kwa kufundisha kalimatu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa, alitukanwa, alipigwa mawe kwa sababu ya kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Je, mimi na wewe kwa nini tusiwezi kutambua ya kuwa mitihani yote inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na ukishakuwa mwaminifu, tambua ya kuwa mama wa Kiislam, dada wa Kiislam, utapatwa na matatizo. Falibtilahu yubtala bihi, akaendelea kusema mitihani hii, yule anayepatwa na mitihani huyo yuko miongoni mwa wale ambao ikiwa watafikiwa na matatizo mitihani wakawa wenye subra, hakika hawa wako mbele ya Allah na hao wako na ujira mkubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an katika suratu Zumara aya ya 10 akisema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha kwa wale ambao wenye subra ya kwamba wale ambao ni wenye subra hawa watalipwa ujira bila kufanya nini? Bila ya kuhesabiliwa, kwa sababu ya subra. Dada wa Kiislam, unapofikiwa na matatizo weza kumkabili Allah subhanahu wa ta'ala, uweze kumuomba aweze kuepusha na matatizo hayo. Angalia hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, siku moja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita pita, bimra'atin tabki inda qabrin faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko anapita pita, akamuona mama yuko kwenye kaburi, mbele ya kaburi analia. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ittaqillaha wasbiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, muokope Allah subhanahu wa ta'ala na uwe mwenye kusubiri, uwe na subra, kwa sababu matatizo hayo ambayo mama huyo aliyapata siyo matatizo ambayo kama mzazi anaweza kavumilia. Faqalat, mama huyo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamjibu, ilaika anni, wewe uko mbali na mimi, hauko karibu na mimi. Fa innaka lam tusab bimusibati. Mama huyo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe haujafikiwa na msiba huyu ambao ulionipata mimi. Walakin mama huyo hakuwa anamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pakawa kuna mtu yuko karibu na makaburi, anasikia yale mama huyo anamjibia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akamnong'onezea akamwambia, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mama huyo hakuwa amemjua. Faqila laha, akaja mtu sasa akamnongonezea akamwambia, innahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, hakika yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mama huyo akahisi uoga, akajisikia ya kuwa amesema vibaya, akakubali kuweza kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaweza kuelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kumuomba msamaha. Mama huyo wanasema ya kuwa amekwenda, falam tajidu indahu bawabina, wala hakukuta ulinzi katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, mama huyo akasema kumwambia nani? Kumwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, lam a'rifuka, Sikuwa nimefanya nini? Sikuwa nimekujua. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innama sabru inda sadmati alula, hakika ya subra inapatikana katika mshutuko wa kwanza, pale ambapo binadamu unapofikiwa na tatizo, wewe kuwa na subra uweze kumkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ingine riwaya wanasema ya kuwa wa fi riwayati Muslim, wanasema katika riwaya ya Muslim, tabki ala sabiyyin laha au sabiyyin laha, wanasema ya kuwa mama huyo alikuwa analizwa na nini? Mama huyo alikuwa analia kwa ajili ya mwanaye ambaye amefariki. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amemuhusia awe na subra, unapofikiwa na matatizo weza kumkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila ya shaka hii subra yako, kwa wewe kuwa na subra, siku ya Kiyama, tambua ya kuwa dada wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, utakuja kupata ujira mzuri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, na bila ya kuhesabiliwa wewe dada wa Kiislamu au mama wa Kiislamu. Wanatuambia sasa, madha yafalu al-abdu idha ibtalahu, ni nini anaweza akafanya mja pale ambapo anapofikiwa na matatizo? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya ya 156, wala nabluwa bada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema wala nabluwannakum bishai'i. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kuwa atakujaribuni katika njia zote. Allah subhanahu wa ta'ala atakujaribuni katika njia zote. Minal khawf, kwa uoga. Mtu unamkuta yeye ni mwenye wasiwasi, anakuwa na uoga mwingi, lakini tambua ya kuwa na haya ni mitihani au hii ni mitihani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anataka kumuona mja wake, je, atakuwa ni mtu mwenye subra? Atakuwa ni mtu ambaye anajisogezea Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa utakuwa na uoga, amka usiku uweze kusoma maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, uweze kuswali rakaa mbili ukitia nia yako ya kwamba haya ambayo unayafanya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye atakuondoshea matatizo hayo ya uoga. Waljuu, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea katika hii sura ya Suratul Baqara aya 156 akisema waljuu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakujaribuni kwa njaa. Utawakuta watu wengi wanapofikiwa na matatizo ya njaa, njoo sasa utamuona, je, huyu anamwokopa Allah subhanahu wa ta'ala? Huyu ataingilia katika mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Mpaka utamkuta mtu ana njaa, yeye atakubali kufanya nini? Atakubali kuenda kuiba, atakubali kuenda kuiba. Lakini na hivyo hivyo, ikiwa utafikiwa na hilo tatizo la njaa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ikaa chini umlilie Allah subhanahu wa ta'ala, umkabidhi matatizo hayo yote Allah. Bila ya shaka Allah atakujibu dua zako. Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu maombi yako ambayo unayomuomba, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawajibia waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akaacha kukujibia dua ikiwa utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema wanaqsim minal amwal, na Allah subhanahu wa ta'ala hivyo hivyo atatujaribu na mtihani wa krizi, mpaka mtu anatembea hata 1000 hatopata, hata 500 inakuwa ni tatizo kwake kupata. Lakini ikiwa hivyo hivyo utatambua ya kuwa haya ni mitihani miongoni mwa mitihani ambayo Allah Atawajaribu binadamu ni wewe kufanya nini? Kuwa na subra ya kumtegemea Allah, kwa sababu yeye ndiye ambaye anayeruzuku waja wake. Ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukujalia uweze kupata pesa za kuweza kufanya yale ambayo unayoyahitajia, mahitajio yako yote. Kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia kuwa na pesa, akawajalia kuwa na mali, lakini ukiwaangalia mali hizo ambazo Allah amewajalia, wao wanazitumikisha katika njia mbaya, mpaka wanasahau ya kuwa hizo mali ambazo wanazo ni za Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa watazitumikisha vibaya, watambue ya kuwa kupatia mali na ikaja kuwa ndiyo sababu ya kuwa na mitihani yaumul qiyama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakujalia wewe mama wa Kiislamu kuwapata watoto, mpaka watoto hao ukawa unawapenda sana kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka mwanao anafikiwa na tatizo, wewe mama wa Kiislamu unakubali kuweza kumpitisha katika njia ya kuingia katika njia ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ushahidi ni huyu pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama amwalukum wa auladukum fitna. Allah subhanahu wa ta'ala akaja kubainisha sasa akisema, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika hao watoto zenu au mali zenu na watoto zenu ni fitna kwenu. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakujalia mali nyingi, lakini mali hizo haukuweza kuzitumia vizuri hapa duniani, ukaja kufa hali ya kuwa wewe haukuwahi kufanya kitu ambacho kinaweza kikamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo wewe utakuwa umefariki. Na hiyo sasa itakuja kuwa miongoni mwa fitna. Hizi mali zitakuja kuwa ni tatizo kwako kwa sababu haukuwahi kuzitumia vizuri. Wa auladukum, na watoto zenu kadhalik watakuwa ni fitna kwenu. Mfano, mzazi anaweza akampenda mwanaye sana, mzazi huyo mwanaye akafikiwa na tatizo, mwanaye akaumwa, mzazi hatokuwa na subra, hatojua ya kuwa kheri na shari vyote vinatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye akafanya nini? Akamchukua mwanaye akaweza kumpeleka wapi? Katika njia ya ushirikina, eti ndipo wanaenda kumtibu. Tambua ya kuwa kwanza, ikiwa utafanya hivyo mama wa Kiislamu, ukampeleka mwanao katika njia ya ushirikina, tambua ya kuwa wewe utaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna watu ambao wanatoka nje ya Uislamu bila ya kujitambua, kwa sababu ya haya matatizo au mitihani ambayo Allah anakujaribu wewe tu kidogo, unakuwa mtu wa kukimbilia katika njia mbaya. Unawapeleka watoto zako wapi? Kwenye wafumu. Mu Kirundi bavuga ati na barumenyi. Kirundi najua mnafahamu nyinyi wote hiyo lugha. Sasa ikiwa utafikiwa na matatizo yoyote, mama wa Kiislamu, usikubali kumkimbiza mwanao kule. Wewe mtegemea Allah, uweze kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, uweze kuswali sana, uweze kumwombea mwanao aweze kuepukwa na hayo matatizo ya maradhi. Au ukiona ni tatizo, kwa nini usiwezi kumkimbizia baadhi ya walimu waweze kumsomea? Au kwa nini hauwezi ukawaita mashehe waweze kumsomea mwanao mpaka unakubali kumpeleka kule? Tambua ya kuwa yaumul qiyama, wewe pale ambapo utasimamishwa kwenye mahakama yake Allah subhanahu wa ta'ala, utaulizwa na wewe Utapata adhabu iliyokuwa kali mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema wal anfusi wathamarat wabashiri sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kuwa tena hivyo hivyo atawapatia watu mitihani ya mimea, yani watu wanalima hamna kuvuna. Mtu analima mihogo, mihogo inafanya nini? Inaoza. Akilima mihindi, mihindi havuni. Akilima maharage, maharage havuni. Kwa sababu gani? Na hiyo ni mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka amuoneshe, je, mja wangu atakuwa ni mtu mwenye subra pale ambapo atakapokabiliwa na matatizo haya? Utamkuta mtu pale ambapo amelima shamba yake, shamba yake hapakutoka hemo chochote, yeye atafanya nini? Atakubali kukimbia katika njia mbaya, akitafuta wale ambao ningali nasema ya kuwa ndio au wafumu hao au ambao wanasema katika Kirundi barumenyi, waweze kumsaidia, waweze kumpa dawa, aweze kufanya nini? Aweze kuvuna shamba yake au aweze kupata katika shamba lake yale ambayo aliyoyapanda. Lakini tambua ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayegawa riziki. Allah anataka kukupima uweze kuwa mtu ambaye utakuwa ni mtu mwaminifu wa kweli. Unapokabiliwa na tatizo, unamkabidhi Allah, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tambua ya kuwa ikiwa utafanya hivyo, mama wa Kiislamu, Allah anaendelea kusema wabashiri sabirin, na hao ni miongoni mwa watu ambao watakuwa ni watu wenye subra pale ambapo wanapofikiwa na matatizo, wanamkabidhi Allah, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwaepusha na matatizo hayo. Ikiwa utakuwa mtu kama huyo, tambua ya kuwa utakuwa miongoni mwa watu wenye subra, na mtu mwenye subra au watu wenye subra wako pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anaendelea sasa kusema ya kuwa pale ambapo sasa utakapofikiwa na mitihani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha ya kuwa utapofikiwa au mtakapofikiwa na matatizo au mitihani, qalu, semeni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi sote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala na sisi sote tutarejeshwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofikiwa na matatizo sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukifikiwa na jambo ambalo ni lenye kushangaza sema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu ikiwa utakuwa mtu ambaye unayefikiwa na mitihani unasema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kadhalika utakuwa ni mtu ambaye ni mwenye subra mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa hilo, mama wa Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu katika iman, tuweze kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapofikiwa na matatizo tuweze kuyamkabidhi Allah, kwa sababu ndiye muweza wa kila jambo. Hakuna binadamu anaweza kubadilisha maisha ya binadamu isipokuwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din Birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Layla TV kundi njema lenye huruma na upendo. Al Layla TV kundi bora lenye amani na utulivu.
Umoja wenu, oh mashallah, mtalipwa na Mola. Umoja wenu, oh mashallah, mtalipwa na Mola.
Wasaidia mayatima na wagonjwa nao pia, na wajane twawakumbuka, na wafungwa nao pia. Al Layla TV kundi njema lenye huruma na upendo. Al Layla TV kundi bora lenye amani na utulivu.
Umoja wenu, oh mashallah, mtalipwa na Mola. Umoja wenu, oh mashallah, mtalipwa na Mola.
Mnafanya mambo mema kutangaza dini ya Mola, mwajitolea sadaka na jamii yafurahia.
Al Layla TV